Hajachafuka kabisa.
Alo cheki.
Ha, hii wewe dogo, sikia, acha ujinga. Wewe hivi na baridi hili hapa ndugu yangu. Hapa mimi nikifika mimi nakosha baskeli tunakwambia ndugu yangu.
Alo mimi hivi lazima niende nikaoge.
Hivi.
Hivi nashindaje kuoga ndugu yangu?
Ah, sasa si mjinga. Kwanza kuoga kwanza ushamba kwanza mwanangu.
Hamna wewe, hamna kitu kama hicho.
Sikiza kwanza nikwambie. Haiwezekani wewe mtu mzima unajielewa na akili zako timamu. Eti unafika uani, chooni, unajifunga kwenye kichumba chako, unaanza kuvua nguo.
Hamna. Unaji
Unavua nguo. Alafu eti unaanza kujishikashika kama mchawi. Unajishikashika kama mchawi.
Ah.
Si ujinga huo hapo.
Sasa tunaenda kuoga babu, unakuwa na mwili wako safi. Alo, hata siku tumetoka kule Chanika. Hivyo hivyo ulikuwa wewe.
Wewe.
Au kuoga kwenye gari mpaka watu wanakushangaa.
Si wewe mwanangu, jamaa wangu, wewe jamaa unanilazimisha kuoga wewe kama nani? Mbona hivyo?
Kwa leo uoge.
Kuoga sa lazima. Kuoga lazima nakuuliza.
Ha. Kwa leo uoge.
Mimi siogi na hapa ni hapa mimi kukoga sikogi na gari napanda asinipenda.
Ha, na kama uogi kuna deki zako namwambia bosi wangu asikupe hela.
Kwani wewe hela na kuoga kuna uhusiano nini?
Ha.
Kuoga siogi na gari napanda mwanangu. Wewe kwani unanikatazia gari la jiji lile?
Utaoga tunakwambia leo unaoga.
Wewe mwanangu, wewe kwanza mnoko mwanangu. Mimi nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana kweli rafiki yangu.
Leo naoga leo.
Hebu sikilizeni. Mnabishana bishana nini? Huyu jamaa huyu kuoga kwake kwa nadra. Hebu muangalie hapa. Muangalie hapa.
Wapi hapa?
Hapa shingoni hapa. Yaani ukipanda mmea hapa babu unaota.
Ah.